Mwanangu lea, twende pole pole. Alafu leo unadanganywa na shetani kama alivyotaka kumburubuni Yesu. Anamwambia Yesu, unajua ukinisujudia kidogo mimi nakupa vitu vyote. Shetani akamwambia, mpuzi wewe, hujui mimi nimekuumba. Mwabudu Mungu peke yake. Leo Yesu ni mfalme wa wafalme. Leo ni Bwana wa mabwana. Yeye niko ambaye niko. Yeye ni tabibu mkuu. Yeye ni mfalme. Mungu anaishi milele, utakaye kwenda kukaa naye milele, unamwacha eti kwa sababu tu unataka upendeze utembee namna hii. Mwanadamu wa ajabu sana. Waache wahangaike na kuambia watakufuata. Waache wahangaike, watakuja kusujudu mbele yako. Kaa kwenye utulivu. Wewe usitake sifa za watu bwana. Hicho hicho chumba unachoishi, kaa kwenye utulivu. Hilo hilo kanisa hata kama ni la mbao, kaa kwenye utulivu. Hiyo hiyo nyumba ambayo najua siwezi na wapangaji wengi, nenda mlimani, kaa kwenye utulivu. Tafuta mtumishi mwenzako, mwambie una nafasi, mimi nitulie. Ndio ni nafasi hapa baba, kaa kwenye utulivu. Ukikaa kwenye utulivu, matokeo yake Mungu atakujilia, atakupa yapasayo na maisha yako yatabadilika. Amina, watumishi wa Mungu. Ndio maana unapokaa kwa utulivu katika ulimwengu wa roho, jambo la kwanza Mungu anapotusaidia, mawazo yako ya kibinadamu huondoka. Msongo wa mawazo, Waingereza wanasema stress, huondoka. Maana unakaa mbele za nani? Watu wengi hawajajua. Hata kama ulikuwa maskini kama Sumbe, mimi nadhani wewe hukuwa maskini kama mimi. Wewe ulikuwa juu, mimi nilikuwa mbaya zaidi. Hata kama wewe ni maskini, nataka nikwambie, ukitaka zile msongo wa mawazo, stress zako ziondoke, kuwa na muda mwingi wa kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Utasahau kwamba wewe ni maskini. Haleluya. Msongo wa mawazo unaondoka. Ndipo kama alivyosema Mungu anakujalia sasa kuachilia neema yake, atakwambia yapasayo. Kama alimwambia katika kitabu cha Ufunuo tulivyosoma, akamwagiza na Yohana kwa makanisa yale saba. Maana yake kama amekuitia kanisa, ataanza kukupa maelekezo juu ya huduma yako, juu ya kanisa lako, ufanye nini. Na akikupa maelekezo mojawapo juu ya madhabahu. Hata siku moja, watu ni wazuri sana, na wakishajua una neema na Mungu anaanza kukupa neema, watu watakupenda. Yaani moja ya kitu ambacho watumishi wana mvuto, wakishaona na kitu fulani, kila mtu atakupenda na kukuheshimu. Sasa usikosee kuwaleta madhabahuni, maana watakuheshimu mpaka unaona aibu azima. Jamani, hata huyu anavyojitoa namna hii, magunia ya mchele hayakosekani kwa mchungaji. Jamani anavyofanya, jamani anavyowatia washirika moyo, jamani anavyofanya hivi. Naona hii ana huduma, ana huduma. Njoo. Yesu naye akwambia, kwani ni ya kwako? Si mimi nimempa, alafu nikakuleta chini yake, chini akae chini yako. Si ungoje go ahead kutoka kwangu. Shetani atakwambia, huyu anafaa. Yaani utapata nafasi ya utulivu kuombea, huyu anafaa. Na mtu mwingine anakuja na kama vile ufunuo wa Mungu, anasema, fulani kwa kweli anatusaidia. Yaani basi tu. Kwa hiyo huyu anafaa. Unasema basi Jumapili naamka. Bwana asifiwe. Bwana ametenda. Bwana yuko hapa. Kama hajakuambia yuko hapa, wacha kusema yuko hapa. Mungu kama hajakuambia leo nitakuwepo kwenye ibada, amekupa tu ufunuo wa neno, naomba tembea kwenye mipaka. Wacha wao watamuona Mungu kwamba alikuwepo.
Wanafika kabisa, Bwana yuko hapa, asipotokea. Huenda amekupa tu maagizo, wewe waagize mwanangu, mimi leo sishuki. Leo sishuki. Nimekupa maagizo, wewe waagize. Badala kufanya kwa uaminifu, na saa nyingine ukifanya kwa uaminifu Mungu alikuwa anakupima tu. Utafanya kwa ukiyanena kwa uaminifu, dakika ya mwisho unaona anashuka. Nasema mbona hajaniambia ashuka? Ili anapima moyo wako. Lakini wewe kabla hajakwambia unasema Bwana ameniambia yuko hapa leo. Atafanya maajabu leo. Haleluya. Nasema na mtu mmoja haleluya. Watu wanasema baba yetu asije akajikoa, watu wanainuka haleluya amen. Hey, wanakutia moyo. Utahubiri maneno mpaka unachoka, hakuna ladha. Ukiondoka moyo unanyong'onyea, unajua utakachofanya? Unaanza. Vipi leo ibada ya leo? Ibada ya leo vipi? Nasema, ibada ya leo kwa kweli wakakwanga, ilikuwa moto. Kumbe wewe mwenyewe ulikuwa unakanyagia madhabahu hapo. Ilikuwa moto. Kama sio kitu fulani kinaleta shida, kwani ukawaulize? Si wao ndio wangekufuata? Kwa nini ufuate? Sasa wakiwafuata, unafikiri watakuambiaje mtumishi wa Mungu? Watakushusha, watakuinua? Asikiaye na afahamu. Haleluya. Kwa hiyo siwalete madhabahuni bila ruhusa ya nani? Itakusa. Huo ndio msingi wa kwanza. Msingi wa pili ni utulivu. Msingi wa kwanza lazima Mungu akuruhusu aseme huyu, huyu, huyu akae nafasi, akae nafasi. Inawezekana. Kwani mbona Yesu amepanda mlimani akakesha siku kucha? Biblia ituambia alikesha siku ngapi? Lakini Biblia inatuambia alitoka mlimani akashuka akawa anawafuata. Mathayo, acha kutoza hela za watu, twende. Petro, wewe acha mambo haya Bwana ya samaki, twende. Wewe mfulani, twende. Si ilikuwa hivyo? Lakini haituambii alikaa siku mbili tatu, maana kila siku alikuwa anaenda. Lakini alimsikiliza nani? Mungu. Sasa wewe umepewa dhamana, mbingu imekuamini. Kwani unataka shortcut? Shortcut hizo ndizo ambazo zimeharibu watu uchumi wao. Mungu bado anakusubiria ufike level fulani, aanze kufungulia milango ya uchumi. Wewe unaitaka kwa nguvu. Ndio maana Yesu, Biblia inasema alikuja kama maskini ingawa anatajirisha wengi. Ndio maana shetani alimfuata, aliona uchumi wa Yesu duniani. Wangapi wananielewa? Yesu alipokuja aliona uchumi. Shetani alipomfuata Yesu aliona uchumi wake. Kama hajaona uchumi wake, kwa nini anamwambia geuza mawe haya ya mkate? Maanake aliona kuna upungufu. Kama hakuna upungufu, kwa nini ulikuwa unategemea tu muujiza? Mikate mitano na samaki wawili. Baba, bariki, viongezee, vizidishe, ndio vikatokea. Hakuwa na njia nyingine. Angekuwa na pesa, angewapa wanafunzi wake, angeenda sokoni wakanunua chakula. Ni sawa. Alipodaiwa kodi na serikali, anapodaiwa kodi na serikali hakuwa na hela. Kwa nini? Ili maisha ya kila mtumishi hayaanzagi na pesa, yanaweza yakaanza chini. Watumishi wachache sana ambao Mungu naye anawaita wakiwa na nafasi, naye wana namna Mungu anayewatengeneza wao. Lakini watumishi wengi wanaitwa maisha yakiwa chini, ili wasije wakamlaumu Yesu. Yesu alianza naye maisha yakiwa chini. Watumishi wengi wanaanza huduma wakiwa na washirika wawili, saa nyingine yuko na mke wake, anapiga mbuga zaidi ya mwaka miaka miwili, ndio anaanza kupata watu wawili watatu. Si kwamba hana dhambi, si kwamba ana dhambi, ni mwombaji na maono anayaona, lakini kuna kitu Mungu anakitengeneza. Ili Yesu aje amwambie hivi, mimi Bwana, wewe acha mchezo. Wewe unataka washirika wengi waende wapi wakati bado natengeneza msingi? Mimi wa kwangu nilikaa miaka 3.5 nikawapata 12. Kanisa langu la kwanza, Yesu anasema alipata, ilikuwa na wanafunzi wangapi? 12. Na mmoja akaja akamtengeneza Yesu. Sasa akamtengenezea njia ya kwenda kwenye kifo. Kumbe hajui, kumbe ilikuwa ameandikiwa. Sasa wewe unakaa miaka miwili, mitatu, una washirika wanne watano, unakuwa mwembamba kwa wachungaji wengine.
Unaona kama wakiongea hapa sema hawa ndio wale wenye makanisa makubwa mjini. Hatujambo wakuu, mnaendelea? Wao nao wanapita. Yes, hatujambo, mnaendelea. Hallelujah. Mpo watumishi wa Bwana. Wao wanataka kuagiza tu. Wana balaa. Mimi naomba Mungu awasaidie. Amen. Kabisa. Wengine wamepanda, wanajiona mahali popote, kama ni Dar es Salaam, kama ni Arusha, kama ni Nairobi, wanaona wao ni namba ya kwanza. Wakubwa. Na wakiongea unaona ni wakubwa. Nataka niwaambie wasiposhuka watashushwa. Mungu hataki hiyo kitu. Unapokuwa mkubwa lazima uwe mnyenyekevu. Lazima watu wengine wa chini ambao wanaitwa na Mungu waone unyenyekevu wa Yesu ulio ndani yako. Waone utumishi, waone watu wanavyoinuliwa wakawa juu lakini hawana kiburi. Waone una makumi elfu ya kanisa ya washirika, lakini ukikutana nao hutadhani kama ni yeye. Mungu ndio anataka tabia namna hii. Haleluya. Acha niongeze jambo lingine. Itakusaidia sana. Unapokuwa na utulivu na Mungu, wakati mwingine Mungu ataanza kukutaka ufunge na kuomba kwa ajili ya kanisa. Na wakati mwingine nakwambia funga na kuomba kwa ajili ya familia yako. Funga na kuomba kwa ajili ya ndugu zako. Ombi langu ni hili: usishupaze shingo. Usionee huruma mwili wako. Elewa hiyo ni ratiba kutoka kwa nani? Na wengine walikataa. Wengine wanaona gharama kufunga na Mungu anamwambia siku 7. Hujakaa vizuri, umemaliza, umejitahidi taidi. Mungu anamwambia siku 14. Unaanza kusema nimemaliza wiki iliyopita tu baba. Mungu atakujia kwa njia hiyo. Kwa nini? Kabla hajakutengenezea kanisa na kutengeneza wewe kwanza. Wangapi wananielewa watumishi wa Mungu? Kabla hajakutengenezea kanisa, anakutengeneza wewe kwanza. Maana ndiye alikutafuta wewe kwanza. Ndio maana watumishi wengi wanaelewa siri hii. Wakisha kula hizo gharama miaka miwili mitatu, mpaka wanakondeana. Mungu haangalii hiyo. Mungu anajua uzima wake uko ndani yako, hufi. Hata kidonda cha tumbo hupati. Umemaliza hiyo, anakuambia mwanangu, kaa mbele zangu siku 7. Alafu anakupa na vitu vya kuombea. Wengine wanapewa kwa mfululizo, na wengine kila mtu anapokaa mbele za Mungu ndio Mungu analeta. Ama ukitulia Mungu anakupa maagizo. Inategemea watumishi. Kuna namna tofauti tofauti Mungu aliyeweka ndani ya watumishi. Amina. Lakini tahadhari yangu ni hii: usijionee huruma. Saa hiyo uwe kama Warumi 12 mstari wa kwanza. Itoeni miili yenu iwe dhabihu safi ya kumpendeza nani? Anasema ndio ibada yenu yenye maana. Kuna saa Mungu anapofanya namna hii, saa nyingine anataka utulivu, aondoe asili ulikotoka. Kuna roho za asili zinafuatilia watumishi. Mungu hawezi kukwambia anang'ang'anya, hata utaona wakati anakufanyia operation kwenye ulimwengu wa roho. Utaona. Ndipo unakuja kugundua, oh baba nakushukuru. Anaiondoa alafu anakuambia ulikuwa umefungwa na kitu fulani. Ulikuwa umefungwa na mauti iliyonenewa. Miaka ijayo ingekuja kuubuka ugonjwa fulani ndio nakuua. Lakini usingetii kufunga na kuomba, Mungu asingekuambia hiyo siri. Anakuja kukuambia baada ya kuiondoa. Maana anakuambia Mungu sio mbea. Mungu hawezi kukuambia kila kitu umefungwa na kitu. Anajua moyo wako utaharibika.
Matokeo yake anaambia kaa mbele zangu mtumishi wangu, kuna neno nasema na wewe. Unamaliza maombi ya siku 3, anakuambia sasa jipange. Siku fulani anza maombi, kaa siku fulani. Saa nyingine hawezi kusema kwa sauti, saa nyingine unaweza kuona maono. Inategemea Mungu anaona wepesi wa ufahamu wako aliyekuita, unaelewa kwa neno gani, kwa njia ipi nyepesi. Saa nyingine unaweza ukaona umebeba kuni tatu kubwa ama mizigo mitatu mikubwa ya kuni. Alafu Mungu anakuletea sauti ya Roho Mtakatifu ndani kwa ndani, kama ilivyokuwa Ibrahim na Isaka wamebeba zile kuni wanaenda kujidhabihu. Leo kwenda kujidhabihu, kwenda kujiteketeza, maana yake kuchukua maombi ya kufunga. Unapouliza nini, Mungu anakupa ufahamu wa ufunuo wa ndoto zako, anakuonyesha, anakuambia zile kuni tatu ni siku 3 za maombi. Hiyo kitu inafanyika ndani kwa ndani. Ukishaelewa unachukua hatua. Unapoanza kuomba unaona vitu vingine vinahama, vinaharibika. Ama Mungu anakusaidia wewe mwenyewe, ama anakuandaa kwa ajili ya kanisa lako. Kwa hiyo tahadhari yangu ni hii. Unapoona Mungu anaanza kusema na wewe kwa ajili ya kufunga na kuomba, naomba umfurahie. Usiwe kama washirika. Washirika huwa wanaahirisha. Unamwambia kanisani, jamani naona kanisa tuchukue maombi kesho na kesho kutwa. Amen. Sawa, amen. Tukutane kanisani hapa saa za jioni. Ama kama kuna nafasi, nategemea maeneo. Anasema basi tuje hapa. Mchungaji anawaita washirika. Lengo ni kuomba. Nia ni nzuri, si ni sawa? Kuna vitu anawashirikisha kuomba. Nafika nyumbani, washirika wanapita kwenye mapito, mapito, mapito. Lakini siku anafika mgeni anakuja. Mgeni anapokuja anakuja na nyama ya ng'ombe. Na yeye hajala nyama wiki mbili. Anaangalia nyama leo msosi wa kutosha. Hey. Anasema naahirisha, nitaanza kesho. Nitaanza kesho. Ili apate nini? Tusiwe kama washirika. Hata kama mema yamekuja, wewe mtii Mungu kwa utukufu wa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mabadiliko ya huduma za watu wengi, Mungu anasababishaga maombi ya kufunga na kuomba. Hata kama Kiswahili chako hakijui kunyooka vizuri unapofundisha, Mungu akitaka kinyooke vizuri atakutengeneza kwa njia ya maombi. Na wewe unajua waimbaji kama wako hapa, walipoanza kuimba si kwamba walikuwa wanajua kuimba, hapana. Walikuwa sauti zao zingine, wewe unaenda Moshi, wao wanaenda Mangola kabisa, hawajui. Lakini Mungu alipoanza kuwabana kufunga na kuomba katika ulimwengu wa roho, saa ingine wanaona sindano wanatapika, wanatoa sindano. Saa ingine wanatapika vitu vya mlenda kama sijui wapi. Hata saa ingine wanaona vitu vibaya vinatoka. Baada ya muda unaona huyo mtu sauti yake imenyooka kama gitaa. Mungu anatengeneza watu kwenye ulimwengu wa roho, lakini mwitikio lazima uwe na roho ya maombi. Haleluya. Ni sawa wana wa Mungu? Tusome Methali 1 mstari wa 33. Methali 1 mstari wa 33. Methali 1 mstari wa 33. Methali sura ya kwanza mstari wa 33. Naomba nisome kama umefika. Anasema, bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Haleluya. Ndio. Huwezi kumsikiliza Mungu kama hujatulia. Hilo si tunakubaliana kabisa watumishi wa Mungu. Mtumishi yoyote aliyoko hapa, hata ningemsimamisha yoyote hapa, anaelewa. Huwezi kumsikiliza Mungu bila kufanyaje? Bila kutulia. Sasa angalia, unapotulia, nilikuambia hapo juu, mawazo yako ya kibinadamu huondoka. Stress ya msongo yanaondoka. Ndio maana ili ujue hayo, angalia mstari wa B hapa, sema naye atatulia bila kuogopa nini? Mabaya. Atatulia huyo mtumishi bila kuogopa mabaya. Hata kama Kuna vitu vinakutishia. Mimi nataka kuambia njia nzuri na salama ni wewe kukaa kwenye utulivu mbele za nani? Za Mungu. Utaona mambo mengine yaliyokuwa na kusonga unapokaa kwenye utulivu kama vile yanalegezwa. Yanalegezwa. Kila ukikaa na Mungu, iwe ni maombi ya kufunga na kuomba, iwe ni utulivu wa hiari. Unaona yale yalikuwa magumu. Unaona jamani naenda kuaibika. Jamani sasa na hii kanisa langu, jamani hawa na watu wangu, jamani na hii nyumba yangu ambayo napanga, jamani hivi na hivi, jamani na uchumi, jamani na hawa watoto ambao wameenda shule. Sasa serikali inataka hela, vinginevyo watarudishwa nyumbani. Ndio utaratibu wameweka, na huwezi kuwalaumu, huwezi kusema kwa jina la Yesu naifunga serikali imsahau mtoto wangu asome. Mungu akwambia hapana, mimi sitembeagi namna hiyo. Serikali ni ya kwangu, ndio maana nalinda watoto wangu, ndio maana nasimamia hata elimu ya watoto wangu. Sasa huko sisi hatuangaliagi jicho hilo. Sisi tukiangalia serikali tu, watu wanaangalia angalia makosa ya kisiasa. Wewe kama ni mtumishi, mimi nakuomba hivi, chonde chonde, achana na siasa. Nataka nikuambie, ukitaka kustawi, achana na nini? Hata kama inakufuata fuata, kaa kwa Mungu, mwambie Mungu, wewe umenitia huku ama huku? Si umenitia huku? Acha hivyo vitu, vinaweza kukuharibia utumishi wako. Ndio maana Yesu hakushindana na serikali wala na siasa. Wanamfuata, wanamtegea, wanamwambia na kodi umelipa wewe? Hivi unaweza kulipa kodi au huwezi? Tunakuuliza swali. Tunapaswa kulipa kodi? Wanamtegea waone mafundisho yako nafundishaje kanisani. Unapingana na hayo. Yesu akamwambia mnayo nini? Hebu leta hiyo sarafu, inasemaje? Hii ni picha ya nani? Na hii ni ya nani? Sema hii ya Kaisari. Anambia ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe nani? Kwisha. Akaweka bayana wito wa Mungu. Kama ni wa Mungu, kaa upande wa Mungu. Kama Mungu amekuitia usaidie jamii, serikali, uongo, nenda huko. Mungu naye atakusaidia kwa namna yake. Wewe umekaa upande wa siasa, nasema mfano. Siasa za Tanzania za wapi? Zina wanachama wake. Si sawa? Kwa hiyo na wewe ukikaa upande fulani lazima uwe mwanachama fulani, si sawa? Alafu wewe ni pastor, ni bishop. Wewe ni mtume, ni nabii. Hivi ngoja. Wale ambao wanakuja wanaoongoza wa upande huu. Si watakuwa wapinzani hapo? Ukianza upinzani hapo madhabahuni, Mungu atatokea. Atakwambia, huu mlianza katika roho, nani kawaloga? Sawa si sawa? Ikiwa Mungu anashuka kwa ajili ya watumishi, sisi ndio tuna dhamana ya kuiombea nchi ikakaa vizuri. Hata tukiwasikia wanalumbana, mambo yanatokea, sisi unatakiwa ufunge nini? Alafu mlilie Mungu, Mungu atengeneze kwenye ulimwengu wa roho wakae sawa. Kwani mawakili wa Mungu wako duniani. Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo jizoeshe, jitambue, hakikisha wewe. Kila mtu anayekubali kumsikiliza Mungu, Biblia inasema atakaa salama. Huduma yako itakaa salama. Familia yako itakaa salama. Bwana asifiwe. Ndio. Usijihurumie. Mungu akikuagiza funga na kuomba, usijihurumie. Biblia inasema nitafuteni maadamu nimefanyaje? Maadamu napatikana. Wewe una agano na Mungu, huna shida, Mungu atapatikana. Haleluya. Wangapi wamebarikiwa? Tumpe Yesu makofi. Kutulia kwako kunaweza kuzaa vitu vingi ambayo mbingu inakuamuru ama inakuagiza kutenda ama inakufundisha, Lakini jambo la msingi zaidi utakuta katika utulivu Mungu anakuamuru ufunge na kuomba. Na nikakueleza saa nyingine ni kwa sababu ya faida yako. Sasa kitabu cha Ezra sura ya 8 tukisoma na ule mstari wa 21 tutaona mambo machache hapo ambayo yanaweza kutusaidia katika kujifunza kwetu. Biblia inasema hivi, huyu ni Ezra. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekesha mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu yote. Maana naliona haya kumuomba mfalme, lakini kikosi cha askari, kumuomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi, ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana nalikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao, kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, na yeye Mungu akatutakabali. Amina. Tunapoangalia, unapokuwa kwenye utulivu, Mungu akakuamuru uchukue maombi ya kufunga na kuomba. Nikasema ni kwa faida yetu. Mungu hana namna yoyote ile watumishi wa Mungu kutujilia isipokuwa pale tunapokuwa na utulivu. Amina. Na utulivu wa maombi ya kufunga na kuomba inatufanya sisi, uangalie hapo, kufunga na kuomba inatusaidia sisi kujinyenyekesha mbele za nani? Mbele za Mungu. Huyu asema akaamuru kufunga na kuomba ili tupate kujinyenyekesha mbele za Mungu. Wakati Mungu anapokuamuru kufunga na kuomba, anakuamuru wewe mtumishi wake. Na lengo lake kubwa anataka kuona unyenyekevu wako. Unyenyekevu ni hatua ya kutenda kile uagizwacho na Mungu. Kile tunachoagizwa kufanya na Mungu, Mungu anapoangalia ameagiza ukakifanya kwa wakati, Mungu anatafsiri wewe ni mnyenyekevu. Tofauti na kibinadamu, unyenyekevu unaweza ukawa ni lugha ya mtu anavyoongea. Tafadhali, tafsiri ya kibinadamu inaweza kawa mtu anasema mnyenyekevu ni mtu ambaye anaenda polepole, anaongea polepole kwa hekima, anaheshimu, anaweza akapiga magoti, anaweza kainama, anaweza akakujibu polepole. Huo sio unyenyekevu. Kibinadamu unaweza ukawa hivyo, lakini unyenyekevu kutoka kwa Mungu anayeuangalia ni jambo gani ambalo amekuagiza kama mtumishi wake, ukaamua kula gharama, hata kama ni gumu, ukaamua kula gharama kulifanya mbele za Mungu, wewe ni nani? Ni mnyenyekevu. Abraham alipomtoa mwanawe wa pekee ampendaye Isaka kwa maagizo ya Mungu, Mungu alimhesabu kuwa mtu mnyenyekevu anayestahili kuheshimiwa. Na pia kwa nini Mungu anatutaka wakati mwingi tufunge na kuomba watumishi wake? Mungu hana namna yoyote ya kufanya kazi na wewe isipokuwa amekubana kwenye sehemu ya kukaa na yeye. Mungu hana namna yoyote ya kufanya kazi na mtumishi wake isipokuwa muda mwingi lazima akubane ukae pamoja na yeye. Amina. Ndiyo. Na ndiyo njia ambayo Mungu ameichagua. Ndio maana unajua lolote pia Mungu analotaka kulifanya kwa mtu, kwa mtumishi, lazima atakuagiza utulie, ukae mbele zake. Na unapokaa mbele zake unaomba, ndipo Mungu anasababisha kufanya, ili iwepo kumbukumbu kwamba alikuamuru ufunge na kuomba ama utulie mbele zake, ndipo anafanya. Ndio maana anasema sitafanya jambo lolote isipokuwa nimewaambia watumishi wangu manabii siri yangu. Ile Amos 7:7, si ndio? Amos 3:7, sorry. Amos 3:7, si ndio anasema hivyo?
Sitafanya jambo lolote isipokuwa nimewaambia watumishi wangu manabii. Inawezekana wewe sio nabii, lakini ni mtumishi wa nani? Lakini Mungu anapotaka, yamkini nabii hayupo karibu aje akwambie sikiliza, asema Bwana. Ama muonaji ambao zamani nilikuwa namuita muonaji, hajaja kwako haja sema nimeona maono, nilikuwa naambiwa hivi. Mungu anajua kwa sababu amekutenga, yuko tayari kusema na wewe. Kama anavyosema na nabii, yuko tayari kusema na mtumishi wake. Kwa nini? Watu wengi hawajajua. Kila mtu akisimama kwenye nafasi yake, Mungu anasema naye. Na ukitaka kujua hiyo, anza kujizoesha kuwa na utulivu na Mungu. Ndipo utaona Mungu anasema na wewe. Atasema na nani kama hajasema na wewe, na wakati wewe ndio amekutenga kwa ajili ya kazi yake? Akaseme na nani? Agano la Kale lilikuwa tunategemea manabii. Ni sawa sawa? Agano la Kale kanisa lilitegemea manabii. Na walikuwa wanajulikana. Ndio maana Agano la Kale watu walioruhusiwa kujazwa na Roho Mtakatifu ni watatu tu. Wote tunaelewa. Si ni sawa? Ni baadhi ya wafalme na makuhani na manabii. Watu wengine wote hawana Roho Mtakatifu, wakasikilize kwa manabii. Lakini Agano Jipya, kila mtu aliyenunuliwa kwa damu ya Yesu anapaswa kujazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu aliyoko kwa washirika ndio Roho Mtakatifu aliyoko kwa pastor, ndio aliyoko kwa nabii, ndio aliyoko kwa askofu, ndio aliyoko kwa kiongozi fulani. Na anamuongoza Roho Mtakatifu kwa magawanyo ya huduma aliyepewa na Mungu. Roho ni yeye yule anatoa nabii hapa, Roho ni yule yule ambaye anakuongoza wewe. Maana azitendazo kazi hizi zote ni Roho yeye yule akimgawia kila mtu kama apendavyo. Kwa hiyo kama amekupa utumishi, nataka nikwambie jicho lako limwangalie Mungu. Na unapomwangalia Mungu, Mungu anafurahi. Na kitu cha kwanza, ili uone unabii wako mkubwa, uwe na utulivu na Mungu. Na Mungu akikuamuru kaa mbele zangu kufunga na kuomba, usijionee huruma, we kaa mbele zake, utaona kitu cha ajabu sana. Haleluya. Utaongea maneno yote ambayo Mungu anakupa, unayaongea kwa kufundisha kama ni mwalimu, lakini kila mtu anajua Mungu anasema na mimi, Mungu anasema na mimi. Mungu, kwa nini? Roho Mtakatifu anageuza, badala aseme sikiliza, asema Bwana, yeye anasema kupitia neno, anasema na wewe. Haleluya. Ni kitu cha ajabu sana watu ambacho Mungu ametupa bila watu kujua. Maana watu wengine wanajiona kama ni mbolea tu, wao sio kitu. Hapana. Hapana, watumishi wa Mungu. Hapana. Una kitu ambacho hujagundua namna kinavyofanya kazi. Ukigundua, ndio maana ya kongamano hili ili ugundue. Maisha yako yatachange mpaka utashangaa. Watoto wako wa kiroho na wa kimwili watakuwa wanashangaa, baba yetu amekuaje? Mzazi wetu, mlezi wetu amekuaje wa kiroho? Wajue mbingu zimesimama pande wako, kwa sababu umeelewa nafasi yako, unasonga na kila kitu kinakaa sawa. Shida nyingine unakuta watu ni kama tumeonewa. Ni kama tumefanyaje? Unaona watu wengine wanawika pale, wanawika, wanawika, na makusanyiko ya watu wengi yanaenda. Unabaki kama unapelea pelea. Mimi nataka nikufundishe something leo. Si unajua umeitwa na Mungu? Si unajua? Kama sauti ya Mungu ilianza kupotea potea, hii ndio misingi ya kurudisha sauti ya Mungu ndani yako. Ngoja nikwambie, si unajua Mungu ndio anaweza kukuletea watu? Kama we ni pastor, kama ni mwalimu wa neno, kama ni mtume, yeyote ambaye amepewa neema ya kukusanya kanisa. Na kama Mungu hajakupa neema ya kukusanya kanisa, usijibanze hapo, utajichelewesha. Watu wanaona kama vile wachungaji mko hapa na maaskofu mko hapa, naomba mnisamehe. Watu wengine wanafikiri wanafungua kanisa kwa sababu anajua ndio maisha ya uchumi yatakuja. Maisha ya uchumi hayaji kwa ajili ya kanisa, yanakuja kwa ajili ya Mungu aliyekuita. Hilo kumbuka sana. Ijapokuwa kimazingira ya kibinadamu inaweza kukusumbua. Haleluya. Haleluya. Kama Mungu hajakuitia kukusanya roho za watu, utateseka sana.